Ndoa yangu. Yaani unakuja pale nyumbani unambeba mume wangu unaanza kumwambia habari za Kasuku. Mimi ndo nilosema sitaki kumuona Kasuku pale. Huo msamaha alokutuma uje umuombee sitaki kuusikia. Kaa mbali na ndoa yangu. Ukija pale uje na sababu za msingi, ila mambo ya ujinga ujinga sitaki.
Wewe mbona sikuelewi unazungumzia nini?
Wewe ndo unielewi mimi au mimi ndo sikuelewi wewe? Unataka nini katika ndoa yangu?
Kelele naache wewe. Yaani unaongea na mimi afu unanipandishia sauti. Tena iwe mwanzo na mwisho unavyoongea na mimi kupaza sauti yako. Chizi wewe. Nakuona sasa. Yaani jinsi mume wako alivyo wewe. Na wewe sasa hivi unavyokuona. Na uhakika kabisa umemloga. Unashtuka nini sasa? Nimekugusa? Yaani wewe Doni siku hizi haeleweki kabisa. Yaani kila unachomwambia hiki na hiki mke wake mke wake. Yaani wewe umekuwa mwanaume yeye kama mwanamke.
Kaka, nimebadilika. Siko vile kama mwanzoni. Acha kunihukumu, niachie ndoa yangu, mimi nimeshabadilika.
Sikiza mdogo wangu nikwambie. Kumbuka ubaya una mwisho na uchawi hauishi milele. Sasa wewe si umeenda kumloga mume wako ili akupende? Sawa, ila akishakupata utanikumbuka.
Kaka, mimi siwezi kuachika. Siwezi kuachika katika ndoa yangu.
Huyo ndo mdogo wako Nachi.
Kasuku, wewe umetokea wapi? Ina maana muda wote upo hapa na umesikia kila kitu?
Ndiyo, na ulichosema hupo sahihi, wala hujakosea. Rafiki yangu Ydon amelogwa.
Hapana bwana. Mimi nimeongea vile kwa hasira tu. Na rafiki yako Ydon yupo sawa kabisa. Na hivi karibuni ukaribu wenu utarejea.
Najua unanitia moyo. Sawa, mimi naenda. Kwaheri.
Utanisamehe sana Kasuku. Wewe bado ni mtoto mdogo sana kuyajua haya mambo. Rafiki yako Ydon amerogwa kweli. Lakini sijui hata nikusaidiaje. Da, nakuonea huruma sana.
Ehe, Kasuku. Ni bora nimekuona hapa. Kwa sababu ningekuja mpaka nyumbani kwenu ningeweza kupiga hata vibao. Kilichokufanya wewe kuinua miguu yako na kwenda kwa shemeji yangu kumwambia kumhusu mke wangu ni nini?
Ni kweli nimeenda kumwambia shemeji yako hiki kinachoendelea, maana kinaniumiza sana. Siwezi kaa mbali na wewe rafiki yangu, nimekuzoea sana.
Kasuku, kwa nini unapenda nizungumze swala moja kila wakati? Nilishakwambia kaa mbali na familia yangu. Kaa mbali na mke wangu. Mke wangu hahitaji kukuona katika macho yake. Sasa kwa nini unapenda kuendelea kufuatilia familia yangu? Nilikuwa nahitaji nikusamehe, lakini kwa mwenendo unaoendelea nao sitakuwa nakuja tena nyumbani kwenu, na wewe sihitaji tena kuona nyumbani kwangu, na sihitaji kabisa ufuatilie kuhusu habari zangu. Kasuku, ili tuendelee kumwepusha shetani, kaa mbali na mimi, kaa mbali na familia yangu.
Kiangalie kinavotia huruma, utakifikiri kijitu kijema, kumbe kibaya kweli kweli. Na hapo bado, yaani yule alivyokuchukia yule Ydon, usitegemee kama atakupenda tena. Yaani hapo shughuli yote imeisha, yaani dua langu limetiki. Sasa nisikuseme sana, nakupa mtihani huu, mtihani mmoja tu, uniambie vizuri. Ukinisaidia, ukiniambia, na mimi nitakusaidia. Ydon atakurudia kama zamani. Nataka uniambie ni nani anaotoka na mpenzi wangu kama sio Kamu. Ukinieleza na mimi nitakusaidia.
Samundu, siwezi nikafanya hivyo.
Mwangalie uchawi uliokuwa nao ni mkubwa kushinda hata umri wako. Kwa nini usingeenda darasani wewe? Yaani sijawahi kuona kizazi jeuri kama wewe. Labda tu nikujuze, usipate shida kumtafuta Ydon. Pale sasa hivi kuna uchawi umetawala, uchawi wa bilioni 1. Yule Ydon ninavyokuambia amesharogwa na mpenzi wake, na yule mwanamke alipokuwa mshenzi yule hajataka kubakisha mtu, akamfuata na kaka yake. Kaka yake naye akarogwa uchawi wa 500,000, akaona itoshi, akakuroga na wewe mwenyewe unajifanya unajua uchawi wewe. Sasa hivi kiko wapi? Kiko wapi? Kwa hiyo usitegemee tena kama lafu itarudi tena.
Samundu, emkaa kimya.
We koma tena, hizo kauli zako usipende kuniambia kabisa.
Samundu, sijategemea kufanya hivyo, naomba unisamehe.
Mama yangu wewe. Jamani, hekima nikuta kibaya leo. Ngoja niondoke.
Ah. Vipi mzee wangu?
Kama kaa.
Ah, fresh. Ah. Bwana umeadimika sana.
Mimi ndo nimeingia hivi. Unajua nilikuwa nimepata jimama hilo kiasi kwamba ilikuwa halinipi muda hata kidogo, hata kutoka tu nitoke nje hivi labda ni survive nitembee. Sasa nikaona kwa nini ning'ang'anie hapa mtaani? Alafu mchumba ndo kama hivyo kashajitokeza. Umeona? Kwa hiyo sasa nikaona ya nini niendelee kuhangaika kama mtu anakuhudumia asubuhi, mchana, jioni. Yaani wewe kila ukishiba tu humo tu. Yaani hata kama ingekuwa ndo wewe ungeshindwa kuitumia hiyo fursa.
Da. Mwanangu, hivi mtaacha tabia zenu? Sasa umefungiwa na jimama, una uhakika wa usalama wako?
Sasa mwanangu, mtaani kazi yenyewe hamna. Aya, utafanya nini? Umeshaona kuna sehemu pa kupata kula? Kwa nini ukae unazubaa zubaa? Acha hivyo wewe, changamka. Yaani mimi nitahakikisha mpaka nitatoboa kupitia miji mama. Sina time ya kuteseka mimi.
Wewe unisikie nikwambie. Yaani ule mtoto kama umeamua kuweka mkazo, endelea kuweka mkazo hivyo hivyo. Yule mtoto sio mtu kabisa. Yule mtoto shetani. Ninavyokuambia nitaka kuniua hivi hivi. Yaani kama nisingekuwa na ulinzi wa bibi na babu, mimi nakwambia ningekufa leo. Yaani ningekufa kabisa, nilikola kushuka mazima. Inabidi nikamuone dokta. Simtaki yule mtoto, mkatae.
Samundu kapatwa na nini?
Ah, Samundu wewe mzoee tu. Unajua kuna muda kama anaweuka hivi. Lakini achana naye mwanangu.
Huyu inabidi tumuwahi huyu. Ndio wanaanzaga hivi hivi wanaweuka, mwisho siku anakuwa chizi huyu. Eh?
Nakwambia achana naye kwa sababu ujue Samundu ni mtu ambaye anapenda sana kufuatilia habari za watu. Sasa hapo inawezekana kuna jambo kalifuatilia huko limemkuta. Ndio kama hivi anaweuka weuka anahangaika.
Okay. Kama yupo kweli, maana tangia nifike hapa sijamuona.
Yaani kuhusu Kamu ni kama wewe tu. Wewe umefungiwa na mwenzako kule kapangishiwa kabisa na jimama jingine.
Safi. Sasa hapo huyo ndo kaua kabisa. Na ndio ilivyokuwa inatakiwa. Wewe ulikimbilia kuoa. Umeona sasa? Ungekuwa hujaoa na ungeanza kupangishiwa, lakini sasa hivi unahudumia familia. Sasa hapa inabidi nimtafute Kama ili niongee naye vizuri, ilo jimama alilolipata kama itakuwa na rafiki yake, inabidi na mimi nikamatie. Nikienda kule naye, nikirudi huku naye pia. Kwa hiyo nakuwa nabadilisha huku kule, yaani napiga huku na mia huku. Nikija huku inakuwa sio kinyonge. Huyo ndo mwanangu.
Kwa hiyo na wewe unaona kitu kizuri kabisa hivyo. Mwenzako kapangishiwa na wewe mwenyewe umefungiwa. Hebu wanangu, ifikie wakati sasa mchague sehemu moja ya kustay. Sio mara kwa huyu mara kwa huyu. Alafu hii miji mama hii, ujue wengine wanakuwa wameolewa mwanangu. Alafu waume zao wanakuwa na shaba. Muda wote unaweza kubabuliwa kichwa ikala kwako. Wewe kijana mwanangu. Kwa hiyo tuendelee kupambana mzee. Da, basi fresh, mimi nilikuwa naingia mtaani kwangu hapo. Lakini vipi wewe, si upo lakini bado kitaani hapa?
Mimi bado nipo. Bado nipo kama siku mbili tatu hizi. Mpaka nionane na Kam ndo nitaondoka.
Basi fresh.
Pamoja sana mwanangu.
Pamoja kaka.
Poa.
Baridi.
Sasa hapa inabidi nionane na Kamu ili anipe vizuri huu mchongo imekuwaje.
Wow, sweetheart, mambo.
Poa. Kam. Umefuata nini hapa?
Nimekuja kukuona mpenzi wangu. Unajua nimepiga simu sana upokei, nimetuma text ujibu. Na as you know, kukaa bila kukuona mimi sisikii raha mpenzi wangu. Ndio maana nikaona nije moja kwa moja nyumbani kwenu.
Huwezi kukaa bila kuongea na mimi. Okay. Naomba utoke hapa. Na sihitaji kukuona hapa nyumbani.
Nyangi, haya maneno naambiwa mimi au nasikia vibaya?
Ninakwambia wewe na sio mwingine. Tafadhali, naomba utoke hapa nyumbani. Na sihitaji kukuona, nishakwambia. So umekuja kuniona? Na umeshaniona. Basi naomba uondoke.
Nyangi.
Una shida gani kwani wewe? Nimekwambia ondoka.
Come on baby. Eh? Mbona sikuelewi? What's wrong with you?
Usichokielewa ni kipi? So umekuja kuniona na umeshaniona. Basi toka nyumbani kwetu.
Nyangi, mimi natoa wapi nguvu za kuondoka aliyakuwa mpenzi wangu huko sawa? Eh? Shida nini mama?
Nimekwambia niko sawa. Na kama hutaki kuamini, basi endelea kukaa hapo hapo.
Eh? Ule mwana ananichukuliaje huyu? Yaani kama leo nafungiwa geti na mwanamke. Fresh. Mimi nitakuonyesha afu utaelewa kama ni nani. Kwani yule mtoto ana nini leo yule? Kaona nini kwani? Au kasikia nini? Kaniharibia siku yangu kishenzi. Hapana, kuna namna. Ana kibaya zaidi leo nina nenge mbaya, yaani nina upwiru kupitiliza. Na principle ni zile zile kama marufuku kuteswa na mapenzi. Yaani upwiru ulionao kwa haraka haraka hapa namfuata mshangazi wangu ili akanitulize. Ngoja kwanza nikaufuate huko nyumbani kwake. Sijui nini nitalikutana nani, sijui na huko kuna resort tunaenda kulichapa.
Nachi, umeshatekeleza agizo tulilokupa?
Sijafanya kama mlivyoniagiza na siwezi kufanya hivyo kwa sababu nampenda sana mume wangu, na nyie kuja katika maisha yangu mmezidi kuniongezea matatizo. Hapa kwenyewe naona unanichanganya, siko sawa akili yangu.
Ah, umeshapata kiburi kwa sababu umesharudiana na mume wako, sio? Sasa sisi ndo tuliokupeleka kwa mume wako, na sisi wenyewe ndo tunaweza kukuondoa kwa mume wako. Nakupa onyo, fanya kazi tuliyokupa, vinginevyo nitakuonyesha mfano kidogo tu.
Kwa hiyo mmeamua kuja kunitisha? Mimi nishajipanga kivyovyote vile, siwezi kuachika katika ndoa yangu.
Wewe ni nani?